Is TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu tena kwenye channel yako ya TzSpy TV, ndugu mtazamaji, na kuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo ya siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Hapa na kushikia gazeti la kwanza ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa. Habari ya kwanza inasema kama unavyoona hapo kwamba Yanga Simba kazi ipo WPL. Kwa habari zaidi utasoma vizuri kwenye gazeti la Mwanaspoti ndani. Habari nyingine inasema Komba mambo freshi Afcon. Habari nyingine kwenye gazeti ya Mwanaspoti kama unavyoona, habari kubwa inasema kwamba Pablo apiga chini wawili. Nigeria ahesabiwa saa Simba na Mungu kuvaana nusu fainali. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine kwenye gazeti ya Mwanaspoti kama unavyoona ndugu mtazamaji, inasema kwamba Nabi ashtukia mtego wa bara, awapa mabosi wake ramani Moroko, Saido Makambo atupia tena. Kama unavyoona habari hiyo, Yanga 2-2 iliyocheza timu yake siku ya leo. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti kama unavyoona inasema kwamba kocha kaamua Ronaldo abaki au aende. Kocha ataamua kama Ronaldo abaki au aende. Hii ni kurasa ya kwanza kabisa ya gazeti lako la Mwanaspoti, na hivi ndio vichwa vya habari. Kwa kuijua habari zaidi, shika gazeti lako na ulifungue usome kwa ndani zaidi gazeti lako hili la Mwanaspoti. Nashika gazeti lingine, hili ni gazeti la Uhuru kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji. Kichwa cha habari kabisa cha habari ya kwanza nasema msomi aliyeweka shahada kando sasa ni mpikaji keki wa kimataifa. Habari zaidi utaisoma kwenye gazeti lako la Uhuru ndani humo. Habari nyingine inasema vikao kamati ya bunge vyasogezwa mbele. Hiyo na yenyewe habari utazipata vizuri ndani ya gazeti lako la Uhuru. Habari kubwa nyingine kama unavyoona hapa inasema kwamba Rais Samia waonya vijana CCM. Asema wako imara kwa sababu CCM nayo iko imara, wasitumike kukipasua Chama cha Mapinduzi. Hawataka kuimarisha jumuiya yao, wagombee uongozi wasiwe madaraja kupandisha wengine. Nataka vijana wagombee na wao uongozi, wasiwe madaraja tu kupandisha wengine kwenye chama cha CCM. Hiyo ni Rais Samia akiwapa vijana wa CCM hivi CCM usia. Habari nyingine nasema Dr. Mwinyi akoshwa na wawekezaji Zanzibar. Hiyo ni habari pia utaipata kwenye gazeti lako la Uhuru ukishika ukafungua kurasa zake za ndani. Habari nyingine ya mwisho kwenye kurasa ya mbele hapa kwenye gazeti ya Uhuru, kichwa cha habari kinasema Msekwa anika sifa za mrithi wa Ndugai. Hili ni gazeti lako la Uhuru ndugu mtazamaji. Ngoja nikushikie gazeti lingine. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Kurasa ya kwanza ya gazeti la Jamvi la Habari kama unavyoiona hapo mbele, habari ya kwanza inasema Lukuvi afungua kituo cha mawasiliano kwa wateja kupunguza urasimu. Habari zaidi utaipata kwenye kurasa ya 5 ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa tena kwenye gazeti la Jamvi la Habari kama unavyoona hapo ni kuhusu Rais Samia. Amesema kwamba vijana msitumike kukigawa chama. Asema awafuatilia kwa karibu, hivyo waendelee kufanya kazi kwa uadilifu. Haidi kukutana nao kabla ya uchaguzi wa ndani ya chama. Ataka mchakato wa uandaaji wa baraza la vijana uandaliwe na kuwasilishwa kwake. Huyo ni Mama Samia ametaka hayo mambo yote. Habari nyingine kwenye gazeti letu la Jamvi la Habari kama unavyoona kichwa cha habari kinasema miradi 12 kupeleka maji vijijini, 47 Manyara. Habari zaidi utaielewa ukishika gazeti lako la Jamvi leo. Habari nyingine unavyoona hapa, kichwa cha habari kingine kinasema Profesa Ndalichako aagiza vijana wasikilizwe na marekebisho mitaala. Hizi habari zote utazisoma vizuri kushika gazeti lako la Jamvi la Habari, ndugu mtazamaji. Nashika gazeti lingine hapo kama unavyoona ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Mwananchi kama unavyoona kichwa cha habari kinasema Samia awaonya vijana kutumika kukipasua chama.
Samia waonya vijana kutumika kukipasua chama. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Mwananchi hapo, kichwa cha habari kinasema kwamba wakosa utaratibu wa spika kujiuzuru. Vizuri, utashika gazeti lako la Mwananchi uweze kuelewa. Habari nyingine inasema Katavi walia bei kubwa ya mbolea. Hiyo pia utaishika gazeti lako ukurasa wa ndani humo utaweza kusoma hiyo habari vizuri. Habari nyingine, kichwa cha habari kinasema kusaidiana kibiashara kunavyowainua Wakinga. Kichwa cha habari kingine kama unavyoona hapa kwenye gazeti lako la Mwananchi ambao unaweza ukaisoma habari vizuri ndani, kichwa cha habari kinasema hawatasahau moto wa Ndugai. Ni wale walionja tamu chungu ndani ya uongozi wake bungeni. Watajwa tajwa kurithi mikoba ya Spika Ndugai ni hao hapo, picha zao zimeonyeshwa hapo chini. Maelezo zaidi utayapata ndani ya hilo gazeti. Hapo na kushikia gazeti lingine, ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Kwa ajili gazeti la Zanzibar Leo, kurasa ya kwanza kabisa vichwa vya habari vya habari zilizotokea kwenye hili gazeti leo tu la Zanzibar Leo. Kichwa cha habari kwanza kinasema kwamba serikali kuimarisha mazingira ya kujifunzia wanafunzi. Habari nyingine inasema kwamba maandamano ya kupinga utawala wa kijeshi yaendelea huko nchini Sudani. Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba Lukuvi aweka kitanzini madalali watendaji. Hizo ni vichwa vya habari. Na kuna habari nyingine, kichwa cha habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba Samia afunga matembezi ya mapinduzi. Habari nyingine inasema Dr. Mwinyi, serikali itaendelea kuimarisha sekta ya elimu. Afungua madarasa mapya skuli ya Sebleni. Ujenzi wa masoko mapya kuwekwa saini wiki ijayo. Hii habari nyingine pia unaweza ukaisoma vizuri kwenye kurasa za ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Kichwa cha habari kingine cha habari gazeti la Zanzibar Leo anasema kwamba Waziri Tabia aipongeza KMKM. KMKM imecheza na Yanga siku ya jana, ndugu mtazamaji, ya Ijumaa, na walitoka sare kwa 2-2. Naona Waziri Tabia aliye Zanzibar ameipongeza timu yao ya KMKM FC. Hapa nashika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, ni gazeti la Nipashe na ndo gazeti langu la mwisho kwa siku ya leo. Nikikusomea vichwa vya habari wa gazeti hili la Nipashe kama unavyoliona hapa, ndugu mtazamaji. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba shahidi atoa sababu Sabaya kushikiliwa zaidi ya saa 48. Habari zaidi utaisoma vizuri ukishika gazeti lako la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Dest kumrithi Tripa Atletico Madrid. Hiyo ndio habari utaisoma vizuri ukishika gazeti lako la Nipashe, ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema kwamba maonyo mazito ya Samia vijana wa CCM, hawataka waache kuwa madaraja, kutokuwa chanzo cha mpasuko ndani ya chama. Habari vizuri utaisoma ndani ya kurasa namba 2 ya gazeti lako la Nipashe. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba aliyedaiwa kumuua mke na kukimbia mbaroni. Aliyedaiwa kumuua mke wake na akakimbia sasa yuko mbaroni. Habari na yenyewe utaipata vizuri kwenye gazeti lako la Nipashe ndani ya kurasa zake za ndani. Habari, kichwa cha habari kingine kinasema kwamba NCCR Mageuzi yatishia kupinga kortini kujiuzuru kwa Ndugai. NCCR imeona ipinge kortini kujiuzuru kwa Ndugai, imesema kwamba imevunja katiba. Habari pia utaipata vizuri ukishika gazeti lako la Nipashe ndani ya kurasa namba 2. Kwenye habari ya michezo kwenye gazeti la Nipashe ambaye kichwa cha habari kinasema Yanga Princess yaipania Simba, na pia ukurasa wa 24 ndio utaipata hii habari kwa kamili.